Hemed Suleiman Abdullah ametoa onyo kali kwa baadhi ya askari wa vyombo vya dola wenye tabia ya kuwanyanyasa wananchi kwa sababu ya ushawishi wa migogoro ya ardhi kuacha mara moja vitendo hivyo. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alitoa onyo hilo baada ya kusikiliza malalamiko ya pande zote mbili yanayohusisha mgogoro wa ardhi ambao kwa sasa upo mahakamani uliohusisha wakulima na msimamizi wa shamba lililopo Dole, Bibi Shadia Ahmed Abdullah.
Na mimi nakuhakikishia akienda kinyume na utaratibu tutamfukuza kazi ndani ya masaa 24. Isitumike mizozo hii kuwadhalilisha wananchi. Kama kuna pahala kuna sitofahamu, zifuate taratibu za kisheria. Wananchi wasiadhibiwe, wananchi wasipigwe, wananchi wasiteswe kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya interest ya mtu fulani.
Mheshimiwa Hemed aliwataka wahusika wa mgogoro huo kusubiri maamuzi ya mahakama yanayotarajiwa kutolewa ndani ya mwezi huu ili yule mwenye haki aweze kupatiwa fursa yake stahiki ambaye atastahiki kuendelea kuheshimu upande mwingine. Akizungumzia sekta ya afya, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah aliwahakikishia wananchi wa shehia Mbuzini kwamba serikali kuu kupitia Wizara ya Afya na serikali ya mkoa na ya wilaya itajikita katika kuona huduma za afya ndani ya shehia hizo zinapatikana katika kipindi kifupi.
Lakini mimi nitoe mwezi mmoja kutoka leo, mkae Wizara ya Afya, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na mkurugenzi wa halmashauri kwenye eneo hili, samahani, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A, mtuambie kama jengo hili linafaa kuendelea kuwa hospitali. Wakati tukisubiri hiyo nyingine, basi tuanze kutengeneza hii huduma zianze kupatikana.
Akigusia uharibifu wa mazingira uliopelekea serikali kuziondosha kaya tano katika eneo hatarishi lililopo Mtoni Kidatu, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alisema uamuzi waliochukua viongozi wa wilaya haukufanya makosa bali ulilenga kunusuru maisha ya watu hao. Alisema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejidhihirisha na maamuzi ya uongozi wa wilaya na mkoa kwa kuzihamisha kaya hizo, vinginevyo kuendelea kuwaruhusu kuishi eneo hilo hatarishi kunaweza kuhatarisha maisha yao na matokeo yake serikali ndio itakayobeba dhima ya matukio ya ajali. Katika ziara hiyo ya wilaya ya Magharibi A, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kutembelea wakulima wa bonde la Bumbwisudi, eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa soko hapo Chuini kwa nyanya, pamoja na wajasiriamali wanaojishughulisha na ukaushaji wa dagaa hapo Ngalawa, wakielezea changamoto.